Haleluya, mtu wa Mungu. Nakujia na klipu hii baada ya kupata information fulani. Nimeshtuka, nimeshangaa, nikasema kwa hawa sidhani kama wamefika huku. Nimepata information za majaribio ya kujaribu kutengeneza ushawishi wa tafsiri fulani. Tafsiri nimepata information kwenye chanzo cha kuaminika sana na cha uhakika sana. Majaribio ya kampeni na ushawishi wa tafsiri ya nilichokifanya kama ni kuhatarisha amani ya nchi. Nimepata information kwamba nilichokifanya ni kuhatarisha amani ya nchi. Kasema hii Biblia kama yenyewe haitaonekana inahatarisha, kwa sababu cha kufutwa hapa kinachoweza kuonyesha kinachohatarisha amani ya nchi ni Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo iliyotaka tuonyane, tuonyane, na sisi wanadamu ni mmoja, haijalishi tumetofautiana dini, lakini wanadamu wote sisi ni viumbe vya Mungu. Dini sio mipaka ya kufanya tusionyane. Hii Biblia imetaka kila atakayeishika, atakayeona mwenzie anaenda visivyo, amwonye. Kuonya ni kutengeneza, kuonya ni kutengeneza. Mimi naamini na nishaongea kwenye klipu fulani hivi, nilisema kwamba katiba haizuii kutengeneza. Katiba haiwezi kuongea kila kitu. Utu wa mtu uko juu ya sheria, uko juu ya katiba. Katiba haizuii kutengeneza, haizuii kuokoa. Katiba inazuia kuua, inazuia kuharibu. Sasa kama kuna kitu ambacho kinaweza ikawa kinavunja katiba, kwa huo ushawishi ambao naanza kupata ushawishi, unaona kuna kampeni za chini kwa chini zinakwenda sasa. Kama itasemekana ni kuvunja, ni kuharibu, ni kuhatarisha amani ya nchi, ni kuvunja katiba. Biblia ni ya kwanza. Kutajwa kwa kanisa, kutajwa kwa kanisa, mwanadamu kuonya kanisa ambalo hasali, mwanadamu kuonya kanisa ambalo hayupo hapo. Yesu ameonya Mafarisayo, Yohana ameonya makanisa hadharani. Hii Biblia hii unaitumia hata wewe, unayasoma makanisa yaliyoonywa hadharani. Sikia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 2, nasoma tu kwa uchache, sura ya 2 mstari wa 8, na kwa malaika wa kanisa, sura ya 2 mstari wa ngapi? Mstari wa 12, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, na pajua, mstari wa 13, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Huyu anaonywa. Tunakwenda na kwa kanisa, na kwa malaika 3:1, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Hayo ni makanisa, ni mtu anayaonya, ni mtu anayeonya. Nina hakika makanisa yote haya sio aliyoyahubiri, Sio yeye aliyeyahubiri, sio askofu wa makanisa haya. Tatu sura mstari Ufunuo 3 hiyo mstari wa 15, 14, kwani tujue ni kanisa gani. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala huna ubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Haya makanisa yameandikwa kwenye Biblia, yanaonywa hadharani. Kama kuna kitu kitadhaniwa kinaondoa amani, kinaondoa amani ama kuhatarisha amani ama kuvunja katiba, kama kuna katiba, najua katiba ya Tanzania, katiba ya Tanzania haijakataza sisi kuonyana, haijakataza sisi kurekebishana, haijakataza sisi kupeana taarifa za hatari iliyoko mbele yetu. Najaribu kuongea mpaka kesho, ila najaribu kusema ningetumia kama kushambulia, lugha isingetumika hiyo. Lakini kushambulia kwa kusudi gani? Mimi sina uadui na mwanadamu duniani, sina uadui kwa sababu mimi sina ninachotafuta duniani, mimi sina ninachotafuta. Kuna watu wanasubiri aja apandepo ndege, aje awe na washirika, aje awe na gari zuri, aje awe askofu, aje awe rais, aje. Mimi hakuna ninachosubiri. Mimi sina uadui na mwanadamu duniani. Najua na mimi najijua, mimi ni kero. Kilichompeleka Yohana Patmo ni hivi hivi, ni haya haya kilichompeleka Patmo. Kwa hiyo nafahamu hakuna shaka hata kidogo, hakuna shaka hata kidogo kwamba tutaingia gerezani, kwamba tutauawa, hakuna shaka hata kidogo. Lakini ni kama tulikuwa tukitafuta njia ya kuokoa watu, ya kukusaidia wewe. Mimi nachosema, mtabaki duniani, aidha mimi nitakuwa jela, aidha mimi nitakuwa jela ama nitakuwa nimeondolewa duniani. Lakini najua mtajiona wahovyo sana, thamani yenu itashuka sana. Mimi nawaambia acheni. Kama kuna watu aidha mnaona mna nafasi kubwa kwa watu wanaoweza kuchukua maamuzi mabaya dhidi ya Mbarikiwa, nawaambia acheni, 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 acheni. Mbarikiwa kafanya jambo la maana sana. Huyu Mbarikiwa huyu, kuna watu wamepiga simu na kuandika ujumbe, Mbarikiwa umeyajuaje haya? Mbona haya ndo tumekusanywa mahali tumezuiwa, na hata waandishi wa habari wakazuiwa wasirekodi. Mamlaka fulani imetuambia jaribuni kufanya kitu hiki, jaribuni kufanya kitu hiki. Sisi tumejaribu kwenda kufanya kama Mbarikiwa alivyosema kwamba kama hukujua kujawekwa hivi, watakaotoka chini hawataweza lolote. Ndo tulichokutana nacho. Mbarikiwa kayajua wapi? Kayaona wapi? Yaani hamwezi kujua, kwa sababu mimi sina information, sina rafiki yoyote mtu wa dini sina, yaani mimi sina rafiki na, naongea hapo mnielewe, hata nikifa hakuna askofu wala mchungaji nje na watoto wangu atakayenizika, hakuna. Mi sina rafiki yoyote kutoka dini yoyote, na inawezekana sina simu yoyote. Nenda TCRA katafute nani anayewasiliana na mchungaji na Mbarikiwa kwenye simu. Mimi sina rafiki yoyote, sipati information kutoka kwa yoyote. Lakini kuna watu wakasema, ameyajuaje haya? Mbona vyombo vya habari vilizuiwa taarifa hizi zisitoke? Na nataka kukuhakikishia sikupata taarifa kokote.
Niliongea kama kitu ambacho najua baadaye mtanikumbuka. Kweli kanisa la Biblia, kwenye Biblia kanisa lilionywa hadharani na tumewekewa wazi hapa, tuseme ni kanisa sasa. Tuache Mafarisayo, haikuwa dini. Tuache Masadukayo, haikuwa dini, tuziache, lakini zimeonywa na mifano mingi tunaweka. Kanisa hili, kizazi hiki ndo pana kanisa, pana kitu kinachoitwa kanisa, hakiwezi kuonywa. Nini kina uwezo wa kumchukulia hatua yoyote na kujaribu kutafuta namna za katiba na sheria inavunjwa. Biblia hii ndo izuiwe hii. Na Mbarikiwa kwanza, narudia tena, sishambulii kwa sababu hainifaidi chochote. Natumia nguvu, natumia sura, natumia maneno yanayoweza kushtua wahusika waone ukubwa wa tatizo. Ni Mbarikiwa niliye na uwezo wa kuzungumza lugha zote kwa namna zote. Kanisa halitakiwi kuonywa hadharani. Ni rafiki yupi aliye mwema kati ya yule anayeona matongotongo machoni? Kati ya marafiki hao watatu, kuna anayeona matongotongo machoni, anakwambia direct, toa matongotongo upande wa kulia au wa kushoto. Au rafiki yupi ambaye yeye tu anaanza kujishika yeye mwenyewe, ili ugundue mwenyewe? Rafiki yupi ambaye yeye ana shortcut, yeye ni njia rahisi, atakuwa amekusaidia moja kwa moja? Ama ni rafiki yupi kati ya hao watatu na huyu watatu ambaye anaona matongotongo, anajua akikwambia utachukia, utaona kama amekudhalilisha? Ni rafiki yupi? Mimi nachojua matongotongo upande wa pili, hata kama tu huyu hadhaliliki, yeye anajisikia vizuri, lakini ni kinyaa kuyaona, ni kinyaa kuyaona. Kwa hiyo mtu hata kama hamfahamiani, kusema tafadhali, nimeona matongotongo limekaa kubwa sana hapa, ni utu. Acheni imani, acheni dini. Mimi nawaambia, nawahakikishia wanadamu, nawahakikishia utu uko juu ya katiba, utu uko juu ya sheria, utu uko juu ya dini, utu uko juu ya imani. Yaani kwamba Mbarikiwa akiona kuna watu wanaumizwa, ashindwe kuwatoa pale, ashindwe kutoa njia ya hawa wasiumizwe, kisa sio dini. Utu uko juu ya dini, utu uko juu ya dini. Kuna kitu ambacho nazungumzaga siku zote na nimewaonya watu kwa staili zote. Mchungaji ukuta akajenga jengo kwa gharama kubwa na kwa maumivu makubwa, kwa mateso makubwa. Mwisho wa siku aliye juu yake anasema nataka milioni 20, nataka milioni 20. Yule mtu hana, ananyang'anywa lile jengo kwa sababu ya kukosa milioni 20. Mbarikiwa aone hiyo, afumbe macho aseme hii sio dini yangu, hawa sio watu wangu. Huyu anaumia ni mtu, huyu anaumia ni mtu, huyu ni mtu, huyu ni mtu. Utu una nguvu, utu unavuka mipaka ya dini. Utu ndo unao create, ndo unaotengeneza katiba na sheria. Ndio maana katiba na sheria vinabadilishwa, utu haubadiliki. Mtu anabaki kuwa mtu, ingawa katiba na sheria kilichotengenezwa na mtu kinaweza kikakiuka utu na kikamuharibu mtu, lakini bado mtu anabaki kuwa na thamani. Na moja ya kitu ambacho kwangu ni shida kidogo ni kwamba kuna hii lugha ya kwa nini unaweka mitandaoni? Usi unaweka usi, kwa nini unaweka mitandaoni? Sasa mtu wa Mungu hatakiwi kuongea chochote mitandaoni. Ukionya mwanasiasa kama kuna kitu afanye vizuri, unaingia kwenye siasa.
Ukionya mtu wa dini kama kuna kitu anamwonea mwingine, kuna kitu kitaleta uharibifu baadaye, unaingilia dini nyingine. Mfuate, usiweke kwenye mitandao. Unajaribu kuangalia mtu wa Mungu kwenye mitandao anachotakiwa kuweka ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni kusifia tu watu. Mhubiri Mungu. Huyu Mungu anamhubirije wanaomhubiri? Mbona mi Mungu nayemjua alikuwa ni Mungu wa kusema makosa ya watu, kusema makosa. Uko mbali. Yeye mwenyewe Yesu anasema katika Mathayo 10 mstari wa 27, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msikialo kwa siri lolote. Na maandiko katika Mithali hapa yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Yohana anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, ila tukiziungama. Kuungama sio kuweka wazi, sio kuweka wazi. Utakuwaje unaweka wazi dhambi na makosa yako ili hali hutaki watu wajue? Mbona ni wema ambao watu wa Mungu ilitakiwa tusio tunaweka wazi. Aya, hii mitandao sasa, wanaotembelea mitandao sio watu wa Mungu hao. Kwa hiyo kinachotakiwa kiwemo tu kwenye mitandao ni nyimbo za Diamond, ni umalaya, ni kuvua nguo, ni kusifia serikali, ni kusifia chama pinzani, ni kusifia makanisa, ni kusifia watumishi, ya lugha nyingine, mtu wa Mungu haruhusiwi kutumia mitandao, ila mitandao inaruhusiwa kuharibu watu wa Mungu, inaruhusiwa kuharibu watu wa Mungu. Mimi nachojua wanadamu, mimi duniani hamunitaki, na mnahisi mtakapokuja kunifunga jela ama kuniua, mnahisi mtakuwa huru sana. Yaani mnaona aliyekuwa na wakera atakuwa ameondoka. Yaani mnahisi aidha mnahisi mtakuwa mmenikomoa sana, ama watoto wangu, mke wangu, kanisa la, yaani mnahisi mtakuwa mmewakomoa. Nimeshawaaga vya kutosha, nimeshawaandaa kisaikolojia vya kutosha. Mimi kukaa jela au kuuawa hamtaathiri chochote. Mimi najijua ni mwenda zake, kwa sababu najua yeyote aliyejitokeza kuonya nyakati za Biblia hakuwahi kwa salama. Leo hii yako maandiko, yako maandiko, yako maandiko. Nisome hapa katika Ezekieli 3 mstari wa 17. Sha mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo hayo yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo hayo, wala usiseme na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi lake aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Nimwambiapo mtu mbaya, shida iliyopo sasa hivi, ubaya wowote atendao mwanadamu hautakiwi uongee na wengine wasikie. Ubaya wote, ubaya wowote atendao mwanadamu inatakiwa uongee, umfuate kwa siri. Yesu akina Petro wanakosea na waonya pale pale, hamjui roho gani mlio nayo, rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu, usipotawaza huu shirika nami. Paulo hapa anajaribu kusema jambo hapa. Paulo katika Timotheo anajaribu kusema kwamba adumuye kwa kutenda mabaya muonye mbele za wote, ili wengine wajifunze. Nione hapa, nione hapa, nione hapa katika Timotheo wa kwanza sura 5 mstari 20, Anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope, ili na wengine waogope. Hii hapana. Paulo katika Galatia anasema nalishindana na Kefa uso kwa uso, tena alistahili hukumu mbele ya watu. Hii hapana. Katika Isaya hapa, katika Isaya 58 mstari wa kwanza sema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele kama tarumbeta, paza sauti juu, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Mitandao kazi yake ni kusifia. Ukiongelea chama vinachoitwa chama pinzani wasifie. Ukiongelea serikali wasifie. Ukiongelea wakuu wa dini wasifie. Ukitaja kanisa la Kikosi Kazi lisifie. Ukitaja kanisa la... Mimi nachoambia mpaka kesho, mpaka kesho hizo hatua mnachelewa tu kuchukua, pengine kwa sababu ya mazingira ya kwamba mnajua kuna watu wanajua ni ukweli. Mpaka kesho. Mimi sipo duniani kushindana na mwanadamu, sipo duniani kukwaruzana na wanadamu, siko duniani kupambana na wanadamu, siko duniani kushindana na wanadamu, siko duniani kushambulia wanadamu, niko duniani kuwasaidia wanadamu. Njia ninayoishi mimi, ambayo katika hali yoyote ni njia ambayo ni moja ya njia bora. Najua wako wanaoishi katika namna bora kuliko mimi, lakini hata hapa nilipofika kuwaonyesha wengine hakuna ubaya wote. Katika Mithali 27:17, Mithali 27 hapa 17, Mithali 27 hapa 17 hapa nione Mithali 27 mstari 17, maandiko yanasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma kinaponoa chuma pale inakuwa siri, watu hawasikii, watu hawasikii, wengine hawasikii, wengine hawasikii, wengine hawasikii. Katiba, sheria za nchi kisiwe kivuli cha dini kuficha uovu na ubaya wenu na mtu asiuguse. Nimeshawaonya wakati mwingi, mkidhani mtatumia katiba na sheria za nchi kumdhuru kila atakayekuwa najaribu kuambia kuna matongotongo hapa. Mimi nawaambia Mbarikiwa ni mdogo sana, ni mdogo sana, lakini mwambia mna uwezo wa kumfanya chochote dakika yoyote, dakika moja, tano nyingi. Nimeona hata wengine tuma ujumbe, tunakwambia utubu ndani ya siku chache, usipotubu utakumbuka maneno haya. Nitubu kukwambia kuna matongotongo machoni, nitubu kukwambia kuna matongotongo machoni. Kwani unaweka mtandaoni? Kwani we auoni tu hayo mazingira ambayo wewe unatoa comment mtandaoni? Huoni mazingira ya kumtafuta mtu huyu yalivyo magumu? Hujui mimi nimewahi kutafuta kila njia kukutana na watu wengi nao waonya kwa kuwafuata kwa gharama nyingi, hawajatoa ushirikiano, wanakuona wewe nani, wewe wa hovyo. Nimenawa kwa ulimwengu, nichukulieni hiyo hatua. Mimi niliwaambia mbona niko Mbeya, mizunguko hiyo mirefu ya nini? Sheria ziko mikononi mwenu, sheria ziko mikononi mwenu. Ni nyie mnaoweza kufanya chochote juu ya sheria, ziko mikononi mwenu. Fanyeni mnachotaka kufanya, fanyeni mnachotaka kufanya, fanyeni, fanyeni.
Nataka nikwambie, nje nitekwe, nje nifungwe, nije niuawe, msifikirie kuna namna yoyote mtakuwa mnanikomoa mimi au kukomoa watoto wangu. Nimewatengeneza kisaikolojia na kuambia watoto wangu, mimi mama yenu sina nguvu tena hapa nilipo, nisinge mimi sio na mimi nafurahi kukwaza mtu, sio nafurahi kuongelesha maneno ambayo hutajisikia vizuri, lakini nifanyeje? Nahisi ndio njia ya kukusaidia. Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mtu aliye na rafiki ampendaye humwambia public, humwambia hadharani, humwambia waziwazi, hili ni kosa, hili sio sawa, hili sio sahihi. Nimewambia hivi, mkija nani anakuchukulia hatua, nani? Ikiwa nitajua mnahisi nilichofanya ni chema, nitawapa information hiyo, iko very clear, very clear. Na mahali nilikopitia ni mahali kunakohitaji, kuliko sensitive, ni mahali kunakohitaji vitu viende kwa utaratibu uliopangika na ulionyooka. Kwa kama hamkumtuma na mnaishi kuna kumtuma, mnataka tu mjue nani kimbelembele aliyeanza hizi hatua ambazo hajafanya kwa siri, Mbarikiwa zimemfikia. Hilo ni moja. Lakini mnaweza mkawa mnaishi no, mbona huyu ni mwema, mbona huyu kafanya jambo jema, huyo tu pengine tena mimi nisingetaka mumchukulie hatua hata kama mjamtuma, mwambie tu hapana, hapana, huyu ni mwema, kwa hiyo kusiwe na hatua hiyo. Lakini nawaambia mimi nisingependa kukwaza wanadamu, nisingependa kuwakwaza, sipendi kuwakwaza, hata mkiona ni mkali, hata mkiona tumia maneno makali, najaribu mshtuke kwa njia hiyo wanadamu. Haya, nasubiri, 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 mimi nasubiri. Malizeni hiyo mipango, malizeni, pangeni, malizeni. Kukuonya wewe ni kuhatarisha amani. Kukuonya wewe, kukuonya, kukuambia una matongotongo, kukuambia njia hiyo kuna nyoka ni kuhatarisha amani. Kukuambia njia hiyo kuna shimo, gari unalokimbiza spidi, kuna daraja limevunjika mbele, punguza spidi. Kukuwekea ishara na kibao mbele kuna kona. Biblia imetaja makanisa mangapi? Biblia imetaja makanisa mangapi? Imetaja makanisa mangapi Biblia? Haya makanisa yametajwa kwa sifa ngapi mbaya? Liko kanisa la Galatia limetajwa kwa sifa ngapi mbaya? Wako Masadukayo, wako Mafarisayo, wametajwa na wameandikwa humu. Hii sio hadhara hii. Mitandao kweli ni ya kuonyesha tu uchi, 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 matusi. Wanaotembelea mitandao sio nyie wa Bwana asifiwe nyie. Ukipita mtandaoni ukapewa taarifa kuna hatari mbele yako, kuna ajabu gani wanadamu? Wanadamu wenye hekima, wenye hekima, wenye hekima. Hey! Hey! Hey, hey. Tukwenda, Wanyakyusa wanasema tukwenda. Yaani kwenye mitandao mtu wa Mungu haruhusiwi kusema lolote. Ni njia ya kufikisha ujumbe kwa namna ambayo ni rahisi, nyepesi, ni haraka. Mbona kwenye mitandao mkisifua mnasikia vizuri? Wanadamu mmerogwa na nini? Wanadamu mmerogwa na nini? Ni mpaka usifiwe tu. Huyu Mbarikiwa hujaona anavyotukanwa, hujaona huyu anaitwa ni Mashimo huyu, hujaona anaitwa ni Mashimo, hujaona anaitwa Mashimo mwingine huyu Mbarikiwa. Hai tu kwenye mitandao huko, hauoni kwenye mitandao huko ndo anaitwa huyu ni Mashimo, huyu ni Nabii Tito, huyu ni Zumaridi, huyu ni nabii. Hauoni Mbarikiwa akitajwa huko, hauoni huko. Hey, Hey, sawa, fanyeni sasa mnachotaka kufanya, fanyeni kama mnaona ndo kitamwondoa adui wa ulimwengu, mnaona ndo kitamwondoa adui yetu duniani, sasa tutabaki salama. Fanyeni, fanyeni, fanyeni. Sheria ziko mkononi mwenu. Sheria zinatungwa na mtu, zinaongozwa na mtu, zinapangwa na mtu, zinatumiwa na mtu kwa makusudi ya mtu. Lakini wanadamu, mtanikumbuka. Wanadamu, msiponiona, aidha niko jela, aidha nimetekwa au nimeuawa, mtanikumbuka. Mtazikumbuka siku zote za kuishi kwangu. Magufuli alisema mtanikumbuka kwa mema, naamini Mbarikiwa mtamkumbuka kuliko Magufuli. Mtamkumbuka kwa sababu nimejihatarisha na kufanya yote niliyofanya. Mimi sio amiri jeshi, sipati mshahara wowote, silindwi, sipishwi na ving'ora humo barabarani, na maaskari asilimia kubwa hata wa trafiki ni wachache sana wanaoniacha wakinisimamisha, wakinikagua chochote. Wengi kama hajatoza faini toka asubuhi, akiniona mimi au vijana wangu, jue ndo siku ndo saa ya kutozwa ya kuandika faini. Ni wachache wanaonifahamu, wanaoweza kunisikiliza akaniheshimu. Mimi sipati mshahara wowote, siheshimiwi na yeyote. Magufuli afadhali alikuwa anapata mshahara, analindwa, magari yanamwepukia. Mimi nimeifanya hii kazi kwa kujitolea kweli kweli. Mtanikumbuka, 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 mtanikumbuka wanadamu, na mtakuja kuona mitandao ndo palikuwa mahali pa pekee pa kuonyana, pa kuelekezana, pa kupangana. Leo semeni mnachoweza, tukaneni nyie kwenye mitandao, andikeni comment. We comment andika kwenye mtandao. Wewe una haki ya kuandika comment kwenye mtandao. Wewe uwezi ukanitafuta mimi ukaja sasa kusema hiki kitu sio kizuri. Wewe ndo una uhalali wa kuandika kwenye mtandao na kutukana. Mbarikiwa hana uwezo wa kuonya na kuelekeza kwenye mtandao. Hakuna kitisho kitakachobadilisha chochote juu yangu. Natimiza wajibu wangu. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana na ionyesheni mapito yake. Maranatha.